Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya habari kubwa kabisa hii leo ni pamoja na kuhojiwa kwa waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania aitwaye Bernard Membe. Yeye amehojiwa kwa takribani masaa 5 hivi na ile kamati ya maadili ya CCM ikiwa ni pale mjini Dodoma, na baada ya kuhojiwa amebainisha kwamba yako mengi sana ambayo atayaweka wazi, lakini kwa sasa Watanzania mfahamu ya kwamba ana furaha ya ajabu kabisa. Anasema kwamba mahojiano hayo yamekuwa ya furaha na ya ajabu kabisa. Membe bwana alifika mapema kabisa makao makuu ofisi za CCM maarufu kama White House, ilikuwa ni saa 3 hivi asubuhi na alitoka saa 8 kama dakika 40 hivi mchana. Kikubwa anasema baada ya kuhojiwa anakwenda na mkewe katika hoteli moja ambayo haijulikani kula chakula cha mchana, kisha kuanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam.
Tulikuwa na mkutano wa masaa 5 ya mijadala mizuri mikubwa ya kitaifa inayohusu chama chetu cha Mapinduzi, inayohusu nchi yetu, na nimekuwa mtu wa furaha kubwa ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu walitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo. Kwa hiyo sasa hivi mimi na mke wangu tunakwenda kula chakula kizuri sana kwenye hoteli moja ambayo haijulikani, and then baada ya hapo nitaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Lakini waambie tu, safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa sana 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 kwangu, kwa chama na kwa taifa letu. Mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo nikishiba. Kila laheri and assalamu alaikum.
Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliyoketi kunako tarehe 13 hivi Disemba mwaka jana iliagiza makada watatu wa chama hicho waitwe na kuhojiwa na kamati ya maadili na usalama ya chama hicho baada ya kutuhumiwa kwa makosa ya kwenda kinyume na taratibu za chama. Sasa leo Membe amehojiwa. Wengine watakaohojiwa ni makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Tawala Abrahamani Kinana na Yusufu Makamba. Jana Membe aliufahamisha umma kwamba atahojiwa, lakini tangu juzi na hata jana kulikuwa na hizo taarifa. Lakini kuhusiana na Abrahamani Kinana pamoja na mzee Yusufu Makamba, wao hawajatoa taarifa yote. Wataenda kimya kimya kuhojiwa, tusubiri muda utaongea. Akiwa ameketi kwenye gari yake aina ya Range Rover baada ya kutoka kuhojiwa, Membe aliulizwa mambo kadhaa na waandishi wa habari kuhusu mahojiano hayo. Anasema tulikuwa na mkutano wa saa 5 ya mijadala mizuri mikubwa ya kitaifa inayohusu CCM na nchi yetu. Nimekuwa mtu wa furaha kubwa ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu kilitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo yangu ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo, anasema Membe. Membe anaongeza, hivi sasa mimi, namnukuu sasa, hivi sasa mimi na mke wangu tunakwenda kula chakula kizuri katika hoteli moja ambayo haijulikani, na baada ya hapo nitaanza safari kwenda Dar es Salaam. Niwaambie tu safari ya kuja Dodoma ilikuwa ya manufaa makubwa sana kwangu, kwa chama na kwa taifa langu. Mengine yatakuja yakipatikana, yatakuwa yakipatikana kidogo kidogo nikishiba. Mengine yatakuwa yakipatikana kidogo kidogo nikishiba. Sasa Membe kwa bahati nzuri jana alipata nafasi ya kuzungumza na chombo kimojawapo cha habari nchini kwa maana ya Azam TV, na alisema kwamba anaamini kikao hicho kitakuwa kigumu, lakini alitumia neno la inategemea, akimaanisha uamuzi utakaotolewa na kamati hiyo baada ya kumhoji inategemea.
Lakini vile vile juzi ikiwa zimepita siku 52 hivi tangu CCM kutangaza kuwaita wanachama wake watatu kuhojiwa, Membe aliandika katika ukurasa wake wa Twitter: hatimaye jana jioni nimepokea barua ya kuitwa kwenye kikao cha kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma. Kikao kitafanyika tarehe 6 ya mwezi wa pili 2020 saa 3 asubuhi kwenye jengo la White House. Nitahudhuria bila kukosa na bila kuchelewa. Stay tuned. Ni tweet ambayo alitweet kabla ya kuhudhuria leo. Kwa hivyo ametekeleza kile ambacho alitweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Alipoulizwa na mtangazaji aliyekuwa akimhoji kama atakuwa tayari kwa uamuzi wote, Membe alijibu kwa ufupi, inategemea. Kuhusu jopo linalomfanyia mahojiano, amesema kikao hicho kitaongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Philip Mangula, akiwa akidai mahojiano kuwa mazuri yenye uwazi, huku akitamani ushirikiano wa wanahabari katika mahojiano hayo. Yaani alichokuwa anatamani Membe ni kwamba kati anahojiwa basi na waandishi wa habari wawepo, kitu ambacho hakijafanyika. Ninawaambia Watanzania kwamba siku muhimu sana, nilikuwa naisubiri sana kukutana na hii kamati, na namuomba Mungu anijalie niwepo katika kamati kwa sababu nitapata nafasi ya kuzungumza na wanakamati ambao wasioyajua na wanayoyajua. Kwa hiyo saa 3 asubuhi ninafika, sawa, ambapo kashafika sasa. Baada ya mahojiano hayo, Membe anasema atakuwa tayari kuzungumza na waandishi wa habari kwa swala lililokuwa wazi kwa umma mwanzo mwisho. Membe na Kinana Makamba vile vile waliibua mjadala baada ya sauti zao kusikika mitandaoni wakizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Wameitwa sasa kuhojiwa kujibu tuhuma zinazowakabili. Wakati vigogo hao wakitakiwa kuhojiwa, halmashauri kuu ya CCM iliwasamehe na kuwaonya wabunge watatu ambao ni January Makamba, mbunge wa Bumbuli kupitia CCM, William Ngeleja, mbunge wa Sengerema kupitia CCM, na Nape Nnauye, mbunge wa Mtama naye kupitia CCM, ambao kwa nyakati tofauti walimuomba msamaha mwenyekiti wa CCM na Rais John Magufuli. Kinana na Makamba walikuwa wamewasilisha malalamiko yao ya CCM ilikuwa ni Julai 14 hivi 2019, wakidai uongozi hauwalindi dhidi ya mtu ambaye amekuwa akiwadhalilisha na ambaye walimuelezea kuwa analindwa na mtu mwenye mamlaka. Sauti hizo zilianza kusambaa mitandaoni baada ya waraka huo wa Makamba na Kinana walioupeleka kwa katibu wa baraza la ushauri la wazee wa CCM Pius Msekwa kuwa umesambazwa kwenye vyombo vya habari. Makamba na Kinana walikuwa watendaji wakuu wa chama hicho tawala katika awamu 4. Walitumia katiba ya CCM toleo la 2017 ibara ya 122 kuwasilisha malalamiko yao ambayo yalizua mjadala ndani na nje ya chama hicho. Membe anadaiwa kutokuwa na uhusiano mzuri na viongozi wa juu wa CCM. Ni mara ya pili kufika mbele ya kamati hiyo. Mara ya kwanza ilikuwa Februari 10, 2014 akiwa na wenzake Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini na Makamba akiwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Wengine walioitwa ni Edward Lowassa na Fredrick Sumaye waliowahi kuwa mawaziri wakuu na Stephen Wasira aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya rais. Kanuni za uongozi na maadili za CCM toleo la 2017 zinabainisha adhabu tatu kwa wanachama wanaofika mbele ya kamati hiyo. Katika kanuni hizo kifungu cha 5 ibara ya pili kinasema wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoidhinishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM wanachukuliwa hatua na kuwarekebisha, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au ngazi katika uongozi. Naomba nirudie hapo. Katika kanuni hizo kifungu cha 5 ibara ndogo ya pili kinasema wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM wanachukuliwa hatua za kuwarekebisha, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au katika uongozi. Bwana, hiyo ni taarifa mpya ya leo kumuhusu Bernard Membe, lakini yako mengi sana ambayo kimsingi yataendelea kujiri kwa sababu tutasubiri taarifa ya ile kamati iliyomoji tusikie maamuzi gani ambayo yanafanyika. Lakini kati ya adhabu ambazo zinaweza zikachukuliwa ni hizo ambazo nimekufahamisha hapo kwamba atarekebishwa, na ikishindikana kabisa ataondolewa kwenye chama, na kama ana uongozi basi atakuwa Ameondolewa moja kwa moja. Hii ni mara ya pili, narudia kusema, kwa Bernard Membe kuhojiwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2014, alikuwa na wenzake akina Ngeleja, alikuwa waziri wa nishati na madini. Ngeleja huyu huyu ambaye amekuja kuhusishwa na sauti hizo zilizokuwa zikisambaa zikisema vibaya viongozi wa juu wa CCM, lakini yeye bahati nzuri akawahi kwenda kuomba msamaha kwa Rais Magufuli akasamehewa. Kwa hivyo yeye alikuwa anahusika pia katika hilo, na kama asingesamehewa naye pamoja na Ngeleja angekuwa anahojiwa mara ya pili, lakini kwa sababu amesamehewa basi kwake mambo ni shwari, au sio? Ni mara ya pili kuhojiwa, kwa hivyo tusubiri maamuzi ya kamati. Hii ni Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment, vile vile kupakua application yetu ambayo inapatikana pale Play Store.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.